Sawa. Kwa tunaangalia kwa lugha ya Kiingereza tunaita prophetic gifts. Sawa? Prophetic gifts. Na mara nyingi ziko mchanganyiko. Maana una neno la maarifa, una neno la hekima, sawa? Alafu una kupambanua roho, alafu na nne unabii. Sawa? Kwa hiyo mara nyingi vinafanya kazi pamoja. Of course pia kuna habari ya uponyaji na nini. Hizi prophetic gifts zinafanya kazi na habari ya uponyaji, kufungua watu na kadhalika. Kwa mfano nafahamu kuna watu unajaribu kuwahudumia, kuwafungua, inasumbua, inachukua muda, lakini ukionyeshwa chimbuko, ukionyeshwa kiini, ukionyeshwa tatizo, basi inakuwa ni rahisi kumhudumia. Tunaye bwana mmoja hapa hivi anaitwa Thomas. Thomas ilikuwa uwepo ukishuka hapa, pastor atakueleza ni vurugu hujawahi kuona. Anapiga watu, anapiga viti mateke, anafanya vurugu, na ilisumbua kwa muda. Kwa hiyo siku moja nimekaa nikaonyeshwa kuna kitu Wachaga wanatumia kunyoa mbege kinaitwa kata. Naona? Kata. Kwa hiyo nilivyoona ile kata, baadaye nikamuita nikamuuliza, nikamwambia naonyeshwa kata, kuna story gani na kata kuhusu kwenu? Ndo akaelezea kilichotokea. Kaka yao alikuwa ni daktari nadhani, aliwatairi walipokuwa wadogo. Wao walikuwa ni wamama mwingine, kitu cha namna hiyo. Alafu hivyo vipande alivyovichukua akatia kwenye hiyo kata, alafu akaenda akafukia mahali. Kwa hiyo tukaanza kumfungua, lakini ilisumbua kweli. Kwa ni uwepo ukija hapa. Nikawa nafundisha hapo, nataka kumwambia Mungu, oh, usilete uwepo. Wewe leta uwepo hapa hali yawe inachafuka. Ilifika mahali vijana ukiwaambia mzuieni wanaogopa, maana wanakula ngumi za kutosha. Tuko sawa? Sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku niseme kitu kimoja. Tunavyofanya hizi prophetic gifts haita nini sasa, ama karama za unabii, ama ita chochote kinachotaka kuita. Lakini yote hiyo hivi ni nini? Tulikuwa tunaangalia Wakorintho wa kwanza 12 kama mnakumbuka. Tukawa tunaangalia roho huyo huyo ndiye anayefanya vitu vyote hivi, ni sawa? Hivi ni vitendea kazi ambavyo tumepewa. Mnisikia? Nini? Kwa hiyo Bwana Yesu amekutuma, na alivyokutuma unazo hizi karama za Roho Mtakatifu kama vitendea kazi vya kutimiza majukumu yako. Tafadhali acha yes, ni special kwa sababu ni Mungu ndiye anavifanya. Lakini acha kuona wanaotumika kwamba ni special na wewe si kitu. Sawa? Na kama nilivyosema, tukisoma hapa kwenye Yohana 16, alikuwa kuanzia mstari wa 13 anazungumzia atakapokuja msaidizi Roho wa kweli, ni sawa? Lakini nalenga mstari wa 15. Anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe. Hata nena kwa nini? Kwa shauri lake mwenyewe. Lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Sasa nataka upige picha hii. Kama Roho Mtakatifu mwenyewe ambaye ni Mungu hawezi kunena kwa shauri lake mwenyewe, kwa nini unataka kunena kwa maslahi yako? Kutabasamu itasaidia. Nirudie tena. Kama Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu mwenyewe hathubutu kunena kwa shauri lake mwenyewe, kwa manufaa yake mwenyewe, kujikweza, kujitukuza, athubutu. Wewe uliye mwanadamu ambaye umetengenezwa na udongo, kwa nini unataka Yeye mwenyewe Roho ambaye ni Mungu athubutu. Hata usiposema amina haina shida.
Anasema lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye Roho atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Kwa hiyo ina maana pia anayozungumza hazungumzi kwa nafsi yake mwenyewe, kazi yake ni kupokea kutoka kwa Kristo na kuwakilisha kwetu. Hana agenda yake. Agenda zote anazipata kutoka kwa Yesu Kristo. Kumbuka yeye ni Mungu. Anajua yote, anaweza yote, lakini hana agenda yake mwenyewe. Sawa? Kama ambavyo nitakuonyesha dakika chache zinazokuja. Wengine mnatamani hiyo, sijui mnaita neno la maarifa, mnaita kutoa unabii, mnaita nini? Lakini kinachowachochea ni ubinafsi. Nasema mbele ya Mkatanga, nataka kujua mambo ya Mkatanga. Hiyo ni agenda yako. Roho mwenyewe athubutu kufanya hivyo. Kwa hiyo ilitakiwa nini? Kwamba Roho, nataka kujua Bwana Yesu, naongea na Bwana Yesu, nitakuonyesha muda sio mrefu kwamba nini mawazo yako kuhusu Mkatanga? Unaona nini katika maisha ya Mkatanga? Unasikia nini katika maisha ya Mkatanga? Unataka kumwambia nini Mkatanga? Ndio lengo unaotokea. Hausemi kwa shauri lako. Roho mwenyewe hasemi kwa shauri lake, wala hasemi ya kwake. Anapokea kutoka kwa Kristo kuyaleta. Sasa wewe kwa nini unatafuta ya kwako? Okay, najua haifurahishi sana. Najua wote mlitaka muwe kama Alfu Lukau, mlitaka muwe kama Uebert Angel. Sasa hivi haifurahishi tena. Lakini ile ndo nia. Tuko sawa? Alafu anaendelea anasema hivi. Na yote alionayo Baba ni yangu, kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari zake. Lakini kumbuka pale nyuma aliposema, alisemaje? Atafanya nini? Mstari wa 14, yeye atanitukuza mimi. Kwa kila kitu kinachofanyika ni kwa ajili ya kumtukuza nani? Yesu Kristo. Na kila kitu anachokisema kimetoka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe ukitaka taarifa inabidi ufocus kwa nani? Inabidi ufocus kwa nani? Kwa Yesu. Sasa nisikilize sija kuponyoke. Nikisimama mbele ya Mkatanga nikaanza kufocus na mwaza Mkatanga, ile flow, sehemu inayotokea taarifa na iziba, haitakuja. Nikianza kuweka pressure kwangu mimi kwamba sasa nisije nikakosee, watu watanionaje, ile sehemu bomba linalopitishia taarifa linaziba. Akili yangu ikibakia kwa Bwana Yesu, nikiwa na lengo la kumsikia, bomba linabakia wazi, napokea taarifa. Imekuja ama haijakuja? Yaani hapa huu ndio ufunguo wa kila kitu. Yaani usipoelewa hichi nilichokisema hapa, inakula kwako. Kwa sababu wengi ndipo mnapokwamia hapo. Unataka kumpa mtu neno, unahangaika kule mkodolea macho. Tanzania unaweza ukaona yani. Yaani akili yako yote na moyo wako utakushelekea kwa huyo unataka kumpa habari. Hilo bomba linalopokea taarifa, hiyo njia inafunga. Kwa lugha nyingine, moyo wako unafunga. Nikitoa macho kwa huyu nataka kumpa neno, nikaanza kupanic, nikaanza kujiangalia mimi, labda nisije nikakosea, bomba linafunga. Kwa hiyo dawa ni nini? Ndani ya moyo wangu namgeukia Yesu, namsikiliza. Kwa sababu tumeshaambiwa Roho kazi yake ni kumtukuza nani? Yesu Kristo. Kwa kufanyaje? Kwa kuchukua kutoka kwa yaliyo ya nani? Ya Yesu na kutupasha. Kwa hiyo maana yake ninavyozungumza na huyu mtu nikasikia Yesu anasema nini kuhusu huyu mtu, kuna namna ambavyo Bwana Yesu anataka kuconnect na huyu mtu. Kumbuka tuliona kazi ya Roho ilikuwa nini? Kumtambulisha Kristo. Haya, twende. Kumdhihirisha, kumtukuza. Kwa hiyo ndicho ambacho anakifanya hapa, na of course anatimiza mapenzi ya baba yake. Sawa? Na kwa maana hiyo usikubali kutoa unabii ukiwa umewekwa kwenye pressure. Yule ndugu siku ya Mungu anasema nini kuhusu mimi, ana bahati tayari kwa Mungu ameshaanza kusema kuhusu mimi, kuhusu Yesu yeye. Lakini otherwise hatufanyi biashara. Hatufanyi hizi karama kwa kujionyesha.
Kwamba mimi ni, kwa sababu mwisho wa siku hazitaleta mguso unaotakiwa. Kazi yangu mimi ni kuona kile ambacho Yesu anaona, kusikia kile ambacho Yesu anasikia. Tuko sawa sawa? Na kupenda vile ambavyo anataka kupenda. Na kazi ya neno lolote la kinabii, hata hizo nilivyoandika hapo maarifa siku gani, ni kumconnect huyu mtu kwa Mungu. Saa nyingine ni kumpatia huyu mtu ufumbuzi. Wala tusiende mbali sana. Je, tena na watu wawili. Eric nilimpa sentensi nyepesi kuhusu kazi yake, biashara yake anayofanya. Sawa. Na message ilikuwa ni simple. Nikaambia na Bwana ndiye alikuwa anasema uamuzi uliofanya hujakosea. Sasa tupe ushuhuda wako, nini kilitokea? Ama ulikuwa na hali gani uliposikia lile neno, baada hapo nini kimetokea? Come on.
Shalom. Nitasema kwa kifupi sana.
Kabisa.
Nilikuwa nafanya kazi sehemu nyingine, ikiwa nilikuwa ni director audit services. Kwa hiyo niliamua kusitisha kuanzia, actually ilianza nyuma kidogo, lakini mwaka huu nikaamua kabisa kuacha. Kwa hiyo nikaacha kila kitu. Kwa hiyo kuanzia Novemba nikawa niko nje ya kazi. Kwa hiyo nilikuwa nimeanza decision zangu nyingine. Kwa hiyo nimeenda, sikutaka hata kufungua hiyo kampuni kwanza. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue Mungu anataka nifanye nini. Kwa hiyo imeenda na pressure, kufika March ikawa sijui hata kama naanzisha partner atakuwa nani. Sababu sitaki kupata partner ambaye hana wito wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo ikaenda March nikapata Isaya 60. Kwa hiyo nikaamua nifanye registration. April nikafanya registration sababu nafanya mwenyewe tu. Lakini sasa kwenda TRA, NBAA ambao ndo wanaturegulate, nikaona bado kwa sababu sina uhakika bado. Kwa hiyo bado sikufanya. Kwa hiyo sikuenda TRA kupata tini hivyo vitu vyote. Sikuenda NBAA kuregister. Kwa hiyo nikawa nimekaa. Kwa hiyo haijaanza. Yaani nina cheti cha umbrella lakini sijafanya hizo process nyingine. Kwa hiyo nikasema mpaka nimsikie Mungu. Kwa mwalimu alivyosema, yani nika click exact kwamba ninachosubiri ndo anachokisema. Kwa hiyo nisiendelee kusubiri, endelea. So nilipewa Isaya 6 lakini nikawa sijaelewa. Kwa hiyo Isaya 6 nimepewa March. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado nikaa lakini sielewi kwamba ni hiki. Kwa alivyosema nikaelewa.
Tuko sawa? Sasa angalia. Haikuwa na mbwembwe. Sentence fupi tu ambayo alikuja akanikumbatia, aliponikumbatia ndo Mungu akaniambia. Kwa hiyo nikamaliza sentence fupi tu. Uamuzi uliofanya hujakosea. Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo imemuondolea mtanzuko ama mtanziko mnaita. Mtanzuko sio mtanziko wote, sintofahamu yote kwa inapita kichwani. Kwa hiyo swala sio neno refu. Bwana Yesu mwenyewe hakuwa na maneno marefu. Sisi ndo tuna mbwembwe binadamu. Kwa sababu kumbuka lile neno ni kwa ajili ya kumbadilisha mtu, kwa ajili ya kuconnect moyo wa huyu mtu na Mungu. Amekuja anasema Zakayo, nakuja kula nyumbani kwako. Ngoma imeisha hiyo. Zakayo akageuka, akaokoka, akabadilisha kila kitu. Hakuwa na hizi vitu virefu. Ehe, haya mwanamke Msamaria, ehe, nipe maji, okay. Kamuite mume wako. Sina mume. Sasa umesema sahihi. Umekuwa na watano na huyu unayekaa naye sio wa kwako. Kamaliza, mwanamke amesemaje? Twendeni mkamuone mtu aliyeniambia habari zangu zote, mambo yangu fi. Kweli inaelezea mambo yote. Kwa hiyo lile neno lilikuwa ni zito mno ndani ya kitu ambacho kimefanyika ndani ya moyo wake. Huyu mwanamke anaona kwamba Mungu ananijua ndani nje. Kwa hiyo kazi ya hii ni Yesu kumconnect huyu mtu na moyo wa Mungu, lakini pia kama ana sintofahamu, ana kadhalika kadhalika, kutibu moyo. Ni sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Na mtu ajue kwamba yes kweli Mungu ananijua, Mungu anasema na mimi. Kwa hiyo ndio maana lazima iwe unaangalia kutokea kwa Kristo, sio anatokea kwako. Ni sawa? Twende kwa mama yetu pale na story yake ya Hamidu. Mimi sijui ina story gani. Nilitaja jina tu, sikutaka kuweka mbwembwe. Nimesikia jina Hamidu, sikutaka kuanza namuona Hamidu. Nimeleta hivyo hivyo kama alivyosema. Hili jina lina maana gani kwako? Sasa tuambie kabla na baada hali yake ikoje? Nataka tujifunze. Yale singine nataka
Bwana Yesu asifiwe. Mimi huyu Hamidu kwanza nilikuwa nimemsahau. Aliniambia tu siku moja kwamba Sasa nikawa nimemsahau, baadaye nikakumbuka kwamba aliniambia nitakumbuka.
Ona kitu. Very simple, neno linabadilisha mwelekeo mzima. Unadhani mama atakuwa na shaka tena kuhusu ulinzi wa Mungu? Unadhani atakuwa na shaka tena kuhusu upendo wa Mungu? Hey. Kwa hiyo tusitafute, ukishageuza hizi karama ikawa ni kuhusu wewe. Na Bwana Yesu yuko smart. Alisema ukifanya kwa ajili ya kuwaonyesha wanadamu, thawabu yako umekwisha kuipata kutoka kwa wanadamu, lakini sio kwa Mungu. Ni sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Tuna nani naye? Christina naona bado yuko na shughuli.
Unabii lazima utimie siku tatu, lazima kuna mmoja atekeleze.
Hatunaye mwenzetu. Tuko sawa? Okay, kwa tangu siku tatu. Ya Bwana alisema siku tatu, sawa, sio mbaya. Na ni kwa sababu ndo alitumika kama channel, ni sawa, haina shida. Lakini alikuwa na issue zake. Nilivyompa neno kuhusu mama yake nichoelewa. Very simple, wala usitafute. Kwa sababu naweza nikawa na story ndefu. Wangapi wanajua unaweza kwenda kwa mganga wa kienyeji akueleza marefu kuhusu historia yako ya nyuma. Alafu neno lake halina power, halina nguvu ya kukubadilisha, halina nguvu ya kukutibu. Amekueleza habari zako. Na mmoja mtumishi mmoja anifurahisha, anaitwa nani? Gari nani? Nitakumbuka jina lake. Anasema ameenda kwenye mkutano unafanyikia kwenye hoteli. Alafu kule watu wakawa wanahudumiwa. Of course watu walipona, watu walifunguliwa, watu walifanya nini. Alafu unafanyika kwenye hoteli. Kwa alipotoka kwenye chumba cha mkutano kile ambacho ndo semina inafanyikia, amekuja sehemu kama mapokezi, kuna jamaa amekaa, ni wanaitwa psychic, ni mganga wa kienyeji niseme, wapiga ramli. Wako Marekani na hiyo. Kwa hiyo anakueleza mambo yako na nini. Kwa hiyo amefika pale, yule mganga wa kienyeji, mkoa mjui kama kwa wazungu wako pia wapo. Sawa. Yule mganga wa kienyeji anamwambia jamaa, anamwambia I say, umeona wale malaika walivyokuwa ndani, walivyokuwa wakifanya? Sasa jamaa anasema kinachoniuma mimi sijaona malaika. Okay, hamjaelewa. Hamjanisikia? Huyu mtu hajaokoka. Huyu mtu ni mganga wa kienyeji. Kule ndani kwenye mkutano jamaa anaona malaika wanavyofanya kazi, wanavyoponya watu, wanavyofungua watu. Huyu mtumishi haoni. Hajaona. Alafu anamwambia, na wewe nikikuangalia juu ya kichwa chako naona kuna mwanga wa blue huko juu ya kichwa chako. Unaonekana wewe ni kipenzi cha. Ni mganga wa kienyeji. Issue inatakiwa kwamba hilo neno liambatane na nguvu ya kubadilisha, ya kuleta matokeo. Ndicho ambacho natakiwa utamani katika moyo wako. Ni sawa? Ama si sawa jamani? Inaeleweka? Kwa hiyo channel ni Roho Mtakatifu, chanzo ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ametueleza anatoa wapi vya kwake, kutoka kwa Baba. Ni sawa? Ama si sawa? Hapa mmeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo mnapokwamia wengi ni kwa sababu either mnamwangalia sana, umetaka kumpa neno, itafunga, hutapokea neno. Au unajiangalia wewe, itafunga, hutapokea. Kwa hiyo unatakiwa umwangalie Yesu. Sasa wengine anaanza kusema namwangalia. Namwangaliaje?
Bishop, kwa lugha rahisi ni kwamba utumie akili yako, tumia akili yako na yeye ndo anaongea, yeye ndo anaongea.
Sawa. Tuko sawa. Sasa wanasema tamwangaliaje? Okay. Mkiwa mnaimba hapo, unafanyaje? Nikikwambia uongee naye, unafanyaje? Si ndio? Nataka uweze kufanya mazungumzo naye ndani mwako. Bwana Yesu asante, nakupenda. Una neno gani kuhusu huyu mtu? Kwa hiyo wewe unamwangalia yeye, unamsikiliza yeye. Tuko sawa? Tuko sawa. Sio ngumu. Ni sawa? Ama sawia? Ama sawa? Macho bado yanauma? Yameisha, si ndio? Kwa hiyo Bwana alionyesha katatua tatizo naye kwenye mishipa. Alikuwa na shida kwenye mishipa ambayo ingebidi hospitali operation na kadhalika na kadhalika. Hivi vitu ni vyepesi. Tuko sawa? Sawa. Sasa kumbuka, sikuambii ukitoa neno utoe kama mimi.
Kila mtu ana haiba yake. Kuna mwingine amechangamka. Ukiangalia TB Joshua alivyokuwa akitoa ni tofauti na labda Alph Lukau anavyotoa, tofauti na Uebert Angel anavyotoa. Of course Uebert Angel na Bushiri wanafanana fanana kidogo, si ndio? Kwa hiyo watu wana haiba tofauti tofauti. Nilikwambia tena Mungu hakutaka kutengeneza maroboti. Kwa hiyo usije ukasema nataka kuwa kama Huruma Gadi anavyotoa. Si. Ukitaka kama kwangu utapata hasara. Mimi sijawahi kutoa neno unabii hata siku moja toka rukaruka. Tangu nimeanza. Wanaangaliaga tu kama amesikia kitu cha kawaida. Haina shida. Natafuta, ngoja mimi nitatafuta kiki. Kumbuka kadri neno linavyokuwa fupi ndivyo linavyokuwa na nguvu ya kubadilisha maisha ya mtu. Na wala usijitahidi wala kujaribu kutafsiri. Ukianza kutafsiri unaharibu. Wewe sema kama lilivyo. Kwako linaweza lisiwe na maana, lakini kwa muhusika lina maana. Haina maana kwamba wakati mwingine hatuzungumzi mambo mengi. Tunazungumza. Kuna wakati inafika unaweza kuzungumza na mtu dakika 5 10 nzima unazungumza naye. Sawa? Lakini kwa kawaida huko kwenye ibada watu wako wengi. Unaanza kupiga masentensi marefu, utamaliza lini? Na wengine wana kiu, wana shauku, wanafanya nini, wanafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye kuombea wagonjwa ukirefusha sana, je, umeingia kwenye kutokuamini? Ni sawa? Kadri inavyokuwa fupi ndivyo inavyozidi kuwa na nguvu, kwa sababu inaonyesha kwamba huamini kama ni wewe bali ni yeye. Ni sawa ama si sawa? Tunaenda vizuri? Kwa hiyo sasa kusudi la nini? La unabii ni nini?
Kujenga
Ehe. Okay. Hiyo ni kazi. Kwa hiyo, okay, sema unabii ni nini? Unabii ni Mungu anaeleza kusudi lake na mipango yake kuhusu mwanadamu kupitia mwanadamu kwa ajili ya mwanadamu. Mungu anaeleza kusudi lake ama makusudi yake na mipango yake kuhusu mwanadamu kupitia mwanadamu kwa ajili ya mwanadamu. Sawa? Makusudi yake ama kusudi lake na mipango yake kuhusu huyo mtu kupitia huyu mtu anayezungumza kwa ajili ya huyo mtu anayezungumzishwa. Kwa hiyo utaona inaanzia na nani? Na Mungu. Kwa chanzo ni Mungu, na tunachokizungumza hapa ni Bwana Yesu, na mnufaika ni huyu mtu. Kwa hiyo unaona moja kwa moja wewe sio chanzo, si ndio? Na wala wewe sio mnufaika. Chanzo ni Mungu, mnufaika ni huyo unayemhudumia. Kwa kadri ambavyo utatoka kwenye picha haraka, ndivyo ambavyo utaweza kukua katika hilo eneo. Sawa jamani? Si sawa. Si, kwa sababu usipojua, kwa sababu usipoelewa hilo, nimeshaona kwenye makanisa labda watu wapendwa wako kwenye maombi, watu wana kiu na shauku mno kusikia kutoka kwa Mungu na kutoka kwa Mungu. Wengine wanashindana. Kwa hiyo akili yake haiko kwa huyo, iko kwake. Kati ya kitu ambacho nakichukia kwenye maisha yangu mimi, nikupe neno kutoka kwa Bwana alafu lisitimie ama lisio na mguso.
Rudia tena.
Sawa? Nikupe neno kutoka kwa Bwana lisitimie au lisio na mguso. Hailipi.
Na haifai kabisa.
Hey. Sawa? Hailipi. Kwa sababu hili neno siku zote ni kugeuza moyo wa huyu mtu umwelekee Bwana, kuconnect, kuunganisha moyo wa huyu mtu na moyo wa Mungu.
Kuleta uhalisia wa Mungu ambao kwa huyu mtu akili yake Mungu iko mbinguni. Kwa hiyo unaleta uhalisia na uwepo wa Mungu kutoka mbinguni ama kwenye umilele, unauleta sasa hivi. Ndio lengo. Ndio lengo. Ni sawa jamani? Ama si sawa? Ni sawa. Tena Wakorintho wa kwanza. Na by the way nirudie tena. Hii idara hapa ni lazima kwa kila Mkristo. Sasa tofauti kati ya wewe wa kawaida na nabii, prophet. Prophet ni ofisi yake. Kwa hiyo ina maana atakuwa anafanya zaidi kwenye hilo eneo kuliko wewe, kwa sababu ni ofisi yake. Lakini haina maana wewe Mkristo kwa kuwa sio nabii huwezi ukafanya hivyo vitu. No, unafanya kwa sababu unaye Roho wa Kristo ndani mwako, na kwa sababu Yesu Kristo aliyoko ndani mwako anataka kuzungumza na mtu. Umeshaelewa? Nabii atakuwa anafanya zaidi. Na kadri unavyoifanyia mazoezi ndivyo antena zako, milango yako mitano ya fahamu ya rohoni inavyozidi kuwa sharp. Sasa hivi ni kama imelala. Kwa hiyo ukianza mazoezi inaamka. Kwa kadri unavyotumia inazidi kushika. Sasa tutaangalia mambo ambayo unatakiwa kufanya pia kuongeza usharp, lakini ni lazima kwa kila mtu. Maana bila hivi hamfiki. Ni sawa? Ama si sawa? Tunaenda vizuri? Hey. Kwa mfano kuna watu wengine wako kwenye mahusiano. Naomba story moja, story mbili za wamama ndio wanapata shida. Wangapi wanajua umezaa wabishi? Naomba story moja, tunaye dada mmoja hapa Dar es Salaam anaitwa Jessica. Jessica kaletwa kwangu siku. Tunaabudia chini ya mti. Kaletwa kwangu siku hiyo. Kaja. Tumemaliza ibada, tukakaa chini, wala hata sio kwenye kiti. Kwenye kiki wanaita pavement, sio inaitwa nini Kiswahili. Kwa hiyo nikaanza kumsikiliza. Mume wake nadhani alikuwa na kesi, sijui pikipiki imefanyaje, kwa hiyo kuna kesi polisi na ndio ngoja tuombe. Na ametokea ufufuo na uzima. Sasa kumbuka ufufuo na uzima ni matawi. Come on now. Mwenzio anarudisha misukule. Ala ujiko anajaza watu nyomi. Kwa amekuja kwangu. Na ni kwa sababu mwenzake amemshawishi kwamba pale bwana tutafundishwa neno, tutajengwa, tutakuwa. Sasa unamshawishije huyo akae? Kwa hiyo mwanzo wakati anaanza kusikiliza akawa kama ananipuuza fulani hivi kwamba sasa hapa. Nikamwambia umekuja sehemu sahihi. Na hiyo kesi ya mume wako itaisha, wala sio tatizo. Na ili nikuonyeshe kwamba Mungu anamjua mume wako na kwamba atamtoa mume wako. Mume wako kwenye shingo yake ana matundu mawili, moja hapa na moja hapa, yanatoaga maji hajawahi kukauka. Mmeshafanya kile kitu imekataa kukauka. Mlete, atapona. Unadhani ile mwanaume alivyoambiwa asi hayo maji hayo matundu yako yanaenda kukauka, unadhani alikataa? Sijui, na yule mama ndo akasema nimefika. Ni kwa sababu ya neno simple kutoka kwa Bwana Yesu. Tuko sawa. Na unga mwingine nikamwambia mwambie mume wako aje. Akasema mume wangu moja hawezi kuja kwa sababu hataki, ni mkorofi, lakini mbili yuko Morogoro, yuko mbali. Nikamwambia no, mwambie aje, namtaka kesho hapa. Akasema mume wangu hawezi kuja hata ufanyeje. Nikamwambia mpigie simu, mwambie nimemuita, na umwambie hivi, kuna kitu nyuma kwenye uti wa mgongo karibu kwa chini hapa kinatoboa kama msumari, kinamuuma kweli kweli, hakuna mtu mwingine yote anayejua isipokuwa yeye peke yake. Mpigie mwambie hivyo. Akampigia simu akamwambia jamaa akasema napanda basi sasa hivi narudi Dar es Salaam. Kwa sababu alikuwa ndo anaumwa na hakuna mtu mwingine yote anayejua, na yeye ni dereva wa magari makubwa. Sasa unakaaje kwenye? Najua amekuja kesho yake, nilikuwa nimeenda tena kwa shirika mambo ya usajili. Nimeenda kwa msajili mjini asubuhi, nimetoka. Yule jamaa amefika saa 4 asubuhi, kwa wale wanafahamu nilipokuwa nakaa survey, kituo cha basi Lufungira.
Ndio sawa sawa.
Hajaondoka, mimi nimerudi saa 10 jioni. Amekaa tangu saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni anasubiri kituoni kwa basi. Kwa hiyo usidharau nguvu ya Mungu kusema, kuleta ujumbe. Ni vyombo ambao alitupa ili tuweze kufikia watu na kuwavuna. Usiseme tu hii ya manabii, hii ya nani, hii ya nani. No, haiendi namna hiyo. Ni sawa? Ama si sawa? Okay, unaweza kumgeukia rafiki yako, jirani yako, ambaye na wewe unaweza. Kwa sababu unaye Roho wa Kristo. Tuko sawa?
Haleluya. Okay, tena Wakorinto wa kwanza. No, kwanza twende mahali. Twende Wakorinto wa kwanza mlango wa 14 kwanza. Paulo anazungumzia kwenye kanisa la Wakorinto kulikuwa kuna shughuli hapa. Kuna kundi moja mabingwa wa kutoa unabii, kuna kundi lingine mabingwa wa kunena. Tuko sawa? Kwa hiyo wale wanaonena kwa lugha wanawaponda hao wanaotoa unabii. Wanasema hamna kitu nyie, sisi matawi. Na wale wanaotoa unabii wanawaponda hao wanaonena kwa lugha. Wanasema kwa hiyo kuna hamna kanisa lilikuwa lina mkorogo kama hili. Hili kanisa lilikuwa ni pure la mwilini. Sisi unajielewa. Kwa hiyo Paulo anajaribu kurekebisha. Kwa hiyo tuende mstari wa 24. Ama turudi nyuma kidogo. Tuende mstari wa 23. Anasema haya, ikiwa kanisa lote linakusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Sawa? Sawa? Tuko sawa? Alafu anaendelea anasema, lakini wote wakihutubu, yani kutoa unabii, kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga, abainishwa na wote, ahukumiwa na wote, siri za moyo wake huwa nini? Wazi, na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yu kati yenu bila shaka. Kwa hiyo anasema kunena kwa lugha ni kwa ajili ya ndani ya kanisa, na kwa wasioamini of course ni ishara. Lakini habari ya unabii anasema inamlipa zaidi mtu baki kuliko hata mtu ndani ya kanisa, kwamba akija ukafungua mambo ya kwenye moyo wake. Ni kama wewe bwana nilikwambia, huyo nilikwambia alikuwa na maumivu. Kwa hiyo alikuja, alafu alivyokuja wakati nataka kuanza kumhudumia, nikaambia okay, una herizi moja mfuko wa kulia itoe sasa hivi. Akaitoa. Nikamwambia na huo mfuko mwingine pia kuna herizi usikauke nayo itoe. Kwa hiyo ikabidi azitoe. Sawa? Ni sawa? Alafu nikaanza kumhudumia, nikaambia una safari unakwenda, naona kuna yako kupeleka, mnaenda kwa mganga wa kienyeji. Ilikuwa inahitajika hela, umeshapata hela kiasi, sikumbuki figa vizuri, lakini nadhani ilikuwa kama ameshapata shilingi 20,000, bado shilingi 50,000. Ukipata mnaenda, ukienda ndo unaenda kufia huko, usiende. Na ilikuwa ni kweli, alikuwa anapelekwa na babake kwa mganga wa kienyeji. Inakuja kuja ama ikuje kuja. Kwa kufanya hivyo ikamfanya asiende. Unaenda kufanya nini tena wakati umeshaonekana kabla hujaenda? Unanielewa? Nadhani safari ya mwisho tulikuwa Tunduma, si mwaka, nadhani mwaka juzi, si mwaka juzi. Jamaa amekuja anasema hivi, alikuwa ananieleza nini Mungu wangu? Ananieleza mke wake amekimbia, anataka mke wake arudi, kwamba yeye amemgeukia Yesu, anampenda Yesu. Kweli alikuwa mshirikina zamani, anaenda kwenye mambo ya waganga, lakini siku hizi ameacha kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo anataka nimwombee mke wake arudi kabisa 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 kabisa. Sasa namwangalia, namsikiliza. Naonyeshwa kitanda cha chumbani kwake. Naonyeshwa kwenye kona ya kitanda. Nikamwambia hebu niambie, naona kitanda chumbani kwako kina mto wa pinki, alafu kwenye kona umeweka nini? Kuna kitu naona umeweka, ni kitu gani hicho umeweka? Anasema hiyo ni dawa tu ya kumrudisha mke wangu, sio ya kwangu. Kumbuka ameniambia ameacha mambo ya uganga kabisa, yani hashughuliki. Kwa hiyo anasema hiyo kwa kweli aliichukua kwa ajili ya kumrudisha mke wake. Hiyo sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya kumrudisha mke wake. Unanielewa? Kwa hiyo hivi vitu ni kumconnect mtu na Mungu na kumfanya mtu awe makini anapokuwa anamtafuta Bwana. Ni sawa? Kwa hiyo anasema huyu mtu siri za moyo wake zikifunuliwa, anasema atamgeukia Mungu. Maana anazungumzia kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu maana yake kwa nini? Amemgeukia. Atatambua uwepo wa Mungu. Ndio maana anapiga kelele sana kwamba hizi karama hazitaki zikufanye wewe mtu atambue uwepo wako. Si ndio? Anataka atambue uwepo wako. Si ndio? Angalia mstari wa 25. Siri za moyo wake Huwa wazi, na hivyo atamwabudu nani? Mungu, akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yu kati yenu bila shaka. Kwa hiyo ukiona unatoa neno hili ama umeleta maarifa hayo ama umetoa unabii, alafu inageuka kwamba watu wanaanza kukutukuza na kufurahia wewe, kuna shida. Na kama una akili, rudi kwa Bwana, mwambie Bwana kulikoni? Inakuwaje natoa neno alafu watu hawaishi kukuabudu wewe, watu hawakutazami wewe, wananigeukia mimi? Kuna shida. Naomba nisaidie kurekebisha kabla mambo hayajafikia pabaya. Alafu atakusaidia, utarekebisha, utakuwa na uwiano mzuri. Kumbuka watu watamwabudu Mungu, watamtukuza Mungu, lakini pia akitoka hapa atasema Bwana kuna nabii, kuna mtu kitaka neno nenda kwake. Kumbuka Mungu haonekani na Yesu haonekani, unaonekana wewe. Ni sawa? Sawa? Ama si sawa? Okay, angalia yote sehemu moja. Kanda pata. Nadhani Yohana 13. Maana nikizungumza wengine hatuelewani lugha. Yohana 13. Nakumbuka kule mstari 30 na ngapi? Sasa shida ni kwamba amezoea Biblia za Kiingereza. Ehe. Angalia mstari wa okay, ama okay. Labda twende 17 ndio itakuwa nani imekaa rahisi zaidi. 17. Sawa. Mlango wa Yohana 17. Sawa. Angalia mstari wa 5 anasemaje?
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Si ndio? Lakini anamtukuza baada ya nini? Si Bwana Yesu alikuwa yuko busy anamtukuza baba yake. Ni sawa? Sawa. Kila kitu anachofanya kwa ajili ya utukufu wa nani? Lakini na baba yake naye anageuka anamtukuza nani? Bwana Yesu. Kwa hiyo ina maana wewe ukiwa uko focus yako ni kumtukuza nani? Kristo. Guess what? Naye Kristo atakutukuza wewe. Sasa shida inakuja pale ambapo kila kitu unachofanya ni ili kujitukuza wewe. Ndo vurugu zinapoanza. Wewe focus kwenye kumtukuza nani? Kristo. Alafu na yeye atakutukuza nani? Wewe. Na nakwambia sifa ikitoka kwake ni nzuri zaidi kuliko ambayo unataka kuilazimisha. Sawa? Sasa twende kwenye Wakorintho wa kwanza 12. Mlango wa pili, sorry. Unakumbuka kule tumeona kwenye mlango wa 14:25 jamaa siri za moyo wake zimefunguliwa, amegeuka akamwabudu Mungu, akasema bila shaka Mungu yupo. Kwa hiyo sio tu kwamba ameishia kumwabudu Mungu, lakini pia ametambua uwepo wa Mungu. Si ndio? Kwa lugha nyingine amemtambua Kristo. Ni sawa? Ama si sawa? Okay. Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza, sorry, mlango wa pili. Hii kitu naye wewe. Rudi. Wakorintho wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9. Anasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona wala sikio alikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Kwa hiyo kuna jicho alijaona, sikio alijasikia, wala hayajaingia kwenye moyo. Ni sawa? Ni sawa? Jicho alijaona, sikio alijasikia, wala hayajaingia katika moyo. Sawa? Ndio kitu ambacho prophet alikuwa anajaribu kuwaeleza. Ukae ukaanza kutafakari sasa. Sawa? Anasema jicho halijaona, sikio halijasikia, wala hajaingia katika moyo. Nirudie tena. Jicho halijaona, sikio halijasikia, wala hajaingia katika moyo. Okay, kwa mfano naweza nikawa najua story labda either ya Mkatanga ama ya Yona ama Pastor Urasa ama ya Isaac. Kuna situation yake naijua. Sawa? Labda najua ana matatizo ya hela na anahitaji hela ya haraka. Sawa? Kwa hilo ninalo kwenye moyo wangu.
Kosa anaanza kutoa unabii. Bwana ananionyesha una uhitaji wa hela. Wakati unaweza kuletea shida, kwa sababu hilo jambo unalijua, umeshalisikia, liko kwenye moyo wako. Na ndio maana kwa watu wengi inakuwa ngumu sana kuleta neno kwa mtu anayemjua, kwa sababu hajajifundisha kuzima mawazo yake, sauti yake, aanze kusikia kutoka kwa Bwana, ambapo tutaangalia muda sio mrefu. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema jambo ambalo hujaona, jambo ambalo hujasikia, jambo ambalo haliko kwenye moyo wako. Ni sawa? Ama si sawa? Tunaenda vizuri? Tuanzie kwanza hapo. Ni sawa? Sawa? Mfano mzuri ni huu. Nani amekuwa umekaa huko kwenye shughuli zako, alafu kamkumbuka fulani, alafu wakati umemkumbuka haijapita dakika 10 simu ikalia. Sio? Ulikuwa kwenye biashara zako, kwenye shughuli zako, wala hujasema ngoja ni muwaze fulani. Huko huko na vile ghafla limekuja lile wazo. Pup. Imeeleweka mpaka hapo? Okay. Tena taratibu. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya nani? Ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Alafu anasema lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kwa hiyo anasema tunaye Roho Mtakatifu ambaye anajua mambo yote yaliyoko ndani ya Mungu, na huyu Roho tumepewa ili nini? Ili tuweze kujua mambo yote yaliyoko ndani ya Mungu ambayo Mungu anataka tujue. Ni sawa? Sawa? Ama si sawa? Kwa hiyo kama anataka kujua kuhusu Yona, si ndio? Ndio maana anacheki na Bwana Yesu. Kwa Bwana Yesu unasema nini kuhusu Yona? Ama Mungu unasema nini? Maana amesema yote yaliyo ya Mungu ni ya Yesu. Ngapi? Yesu anasema yote alionayo Baba ni ya kwangu. Kwa hiyo unapomuuliza Bwana Yesu napata kutoka kwa nani? Kwa Baba. Lakini utaratibu alioweka wa mawasiliano ndio huo. Anasema Roho atapokea kutoka kwangu. Si ndio? Naye atawapasha. Lakini vyote nilivyo navyo vinatokana na nani? Na Baba. Kwa hiyo nataka kujua Mungu anasema nini kuhusu Yona? Mawazo ya Mungu kuhusu Yona ni nini? Kilichoko kwenye moyo wa Mungu kuhusu Yona ni nini? Kwa hiyo nacheki na Mungu. Sitafuti ndani mwangu, natafuta kutoka kwa Mungu. Sitafuti kuzungumza mawazo yangu mwenyewe, natafuta kuzungumza mawazo ya Mungu juu ya huyu mtu.
Amina.
Sitafuti mapenzi yangu mwenyewe, natafuta kujua kilichoko kwenye moyo wa Mungu kuhusu huyu mtu. Kwa hiyo akili yangu haitajikita kwake, akili yangu haitajikita kwangu, kwa sababu hizi taarifa hazitoki kwangu. Yes, Roho Mtakatifu yuko ndani mwangu, kama ambavyo nitakuonyesha muda sio mrefu. Lakini tuko sawa? Ngoja tukipozi hapo tena mahali nikuonyeshe kitu. Twende kwenye Habakuki, mstari nadhani ndio umeshausikia. Habakuki. Habakuki. Mlango wa pili. Mbona amejificha simu au huyo hapo? Mstari wa kwanza na wa pili. Anasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Kwa hiyo Habakuki anasema nitajiweka juu ya mnara. Sawa? Alafu nione atakaloniambia. Hajasema nisikie atakaloniambia. Nione atakaloniambia. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo kwa lugha nyingine anafanya maamuzi ya makusudi kutafuta kusikia kutoka kwa Mungu. Sikiliza. Wasikilize, wapendwa nisikilizeni. Mungu anazungumza masaa 24. Hata sasa hivi tulivyokaa hapa anazungumza. Tena anazungumza na wewe. Kwa hiyo unaposema kwamba unageuka kwa Mungu kusikia, sio kwamba unageuka na Mungu unamwambia sema basi. Yeye anazungumza. Piga picha hii. Tuko hapa. Ni sawa? Hapa kwenye ukumbi kuna redio za kila aina zinazungumza. Paulo akasema kuna sauti za namna nyingi duniani na kila moja ina maana.
Kwa hapa kuna sauti chungu mzima. Ukichukua redio ukaweka radio 5 ukatafuta sijui frequency zake ni ngapi, pi pi pi, unaanza kusikia nini? Radio 5, si ndio? Ukiweka radio 1 unasikia radio 1. Okay. Kabla wakati ulikuwa hausikii, na maana radio 1 haiko hewani. Kwa ambaye alikuwa hayupo hewani ni nani? Wewe. Kwa hiyo ndio unaamua ku switch na kupata. Kwa hiyo na Mungu naye anazungumza masaa 24. Ni swala la wewe kuweka na kusema ngoja nisikilize anasema. Ndicho Habakuki anachosema. Anasema nitajiweka kwenye nafasi yangu, nisikie, nione ananiambia nini, nione. Kwa hiyo amefanya maamuzi ya makusudi, anataka kusikia. Ni kama vile TV umesema nataka kwenda ITV, nataka kwenda Channel 10. Haina maana ulivyoenda ITV ndo ITV nao wanasema oh, jamaa anataka kusikiliza sasa, hebu washeni mitambo, washe mitambo, Mkatanga anataka kusikiliza. Hapana. Wao wanarusha matangazo tu muda wote. Kwa hiyo na Mungu naye anazungumza muda wote. Sawa? Kwa sababu ngoja nikwambie, kwenye ulimwengu wa roho, haswa katika Mungu ambaye ni milele, katika roho, yeye anaishi sasa hivi. Kama anaishi sasa hivi, maana yake ni kwamba mazungumzo yote ambayo yamewahi kutokea, yaliyowahi kutokea, yanayotokea na atakayotokea, yote yanatokea sasa hivi. Nirudie tena. Mazungumzo yote ambayo yamewahi kutokea, yanayotokea na yatakayotokea, yote yanatokea sasa hivi. Kwa sababu yeye yuko kwenye umilele. Kwa hiyo unapomgeukia yeye, unapata taarifa zote. Kuna mpendwa mmoja mpaka kuna wakati nikamchallenge, na alikuwa amenizidi of course, ni mkubwa, ni prophet senior. Na nikamuuliza siku, nikamwambia hivi, kwa nini wewe kila siku Mungu akizungumza anazungumza mambo mabaya tu? Ajali itatokea, fulani atakufa, fulani. Kwa nini azungumzi na wewe mambo mazuri? Ni kwa sababu anavyotega dishi kuingia kwenye ulimwengu wa roho, anatafuta kusikia mambo mabaya. Unanielewa anachokizungumza? Hatafuti kusikia mambo mazuri. Kwa sababu kuna taarifa zote, na hizi taarifa zote ziko ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa Habakuki anaposema nitakaa kwenye zamu yangu nione ataniambia nini. Sasa sisi kwenye Agano Jipya tunafanyaje? Maana huyo ni Habakuki, hatujui kama alipanda kwenye mnara kweli ama ni kwenye akili yake alirekebisha. Lakini sisi kwenye Agano Jipya tunafanyaje? Sasa ukisoma Biblia kwenye Agano la Kale, anasema lile hekalu ama hema ya kukutania ilikuwa ina nini? Ina nje, ina ndani, alafu ina ndani mwa ndani, si ndio? Kuna hema kwenye hema ya kukutania kwa kuna nje wanaleta mambuzi, kondoo, kila mtu anaenda vurugu kila kitu, si ndio? Alafu unaingia patakatifu. Patakatifu anaingia makuhani tu. Alafu toka patakatifu unaingia patakatifu pa patakatifu. Sawa? Ambako hapa nje pa nje ni mwili wako. Patakatifu ni nafsi yako. Patakatifu pa patakatifu ni roho yako. Kwa hiyo Bwana Yesu anakuja anasema mimi ni njia pale nje, kweli, patakatifu, uzima. Patakatifu patakatifu. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wanamuelewa anazungumza nini. Walikuwa wanajua hiyo ni lugha ya Agano la Kale. Walikuwa wanajua hilo ni hema la kukutania la Musa anazungumza. Kwa hiyo jamaa anasema hilo hekalu ni feki, mimi ndo mpango mzima. Ndio walikuwa wanatafuta mawe. Kwa hiyo inakurudisha kwenye pointi ile ile tena. Anasema mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo ukitaka kusikia kwa Baba lazima ufocus kwake. Kwa sababu vyote alivyonavyo Baba amepewa yeye Yesu. Na Roho Mtakatifu amekuja atasema tu vile anavyopokea kutoka kwa Yesu Kristo. Ni sawa? Ama si sawa? Na ndio maana lazima utengeneze uhusiano, ushirika na Bwana Yesu. Jifunze kukaa naye, jifunze kumwabudu, jifunze kumpenda, jifunze kumtukuza. Tengeneza uhusiano na yeye. Ni sawa? Angalia Bwana Yesu alivyoenenda. Kila kitu alichokuwa anakifanya kwa ni kama kawaida kabisa. Ni sawa? Huyo Mwisraeli anakuja ambaye ndani mwake hamna unafiki. Umenijuaje? Ulipokuwa chini ya mtini wakati unazungumza na Nathanaeli nalikuona. Unazungumza na Filipo nalikuona. Si ndio? Hakika wewe ni mfalme, mwana wa Mungu, mfalme wa Israeli, mwana wa Mungu. Anasema umeamini sasa kwa nalikwambia nalikuona. Lakini angalia Bwana Yesu alivyoleta, ameileta katika mazungumzo ya kawaida. Akusema Bwana anasema, amebadilisha na sura. No, katika mazungumzo ya kawaida. Zakayo, hebu shuka twende bwana nyumbani kwako.
Yule mwanamke amekuja kisimani. Very simple, ni Bwana alikuwa. Ama angalia mara ngapi kwa anafundisha hapa anasema, kwa nini mnawaza hivyo mioyoni mwenu? Kashawachungulia jamaa ndani ya mioyo yani. Kwa nini mnawaza hivyo mioyoni mwenu? Si ndio? Ameenda kwa Simon Mkoma, yule Farisayo. Alafu akatokea mwanamke anapaka mafuta kwenye miguu. Jamaa akasema moyoni mwake, huyu mtu angekuwa ni mtu wa Mungu kweli, angejua ni mwanamke ni wa namna gani, asingekuwa anafanya hivyo. Akasema, Simon, na swali. Si ndio? Na swali. Kulikuwa kuna mmoja anadaiwa 500, mwingine anadaiwa sijui 50, wote wakasamehewa. Yupi atapenda sana? Yule aliyesamehewa nyingi. Aha, mimi nimekuja nyumbani kwako hapata kunipa maji ya kuosha miguu yangu. Lakini huyu mama tangu alikuwa anaifanya inakuwa so natural, inakuwa sehemu ya kawaida ya maisha yake, yani sio. Na ndicho ambacho Mungu alikusudia kwamba sisi ni supernatural. Unaona unakaa unazungumza na mtu akitoka hapa anasema eh. Okay, nitakupa challenge moja. Mko hapa kwenye maombi, sawa? Sawa? Mmekuja tunaomba, tunafundishana. Nitawaambia kitu kimoja. Sasa hivi mnaona mko kawaida. Nitakapofika siku ya kuondoka mkaondoka, ndio utagundua ulikuwa kwenye uwepo wa Bwana. Sasa hivi huwezi jua. Kwa sababu imekuwa sehemu moja mno na wewe, yani unaona kawaida, yani so one with you. Lakini utakapotoka hapa, wakati umeingia kwenye basi, utaanza kugundua kuna kitu tofauti. Kuna kitu kimepungua. Unaona? Oho, haina shida. Lakini ukikaa hapo unaona kawaida. Kwa hiyo na yeye Mungu alikusudia tunakuwa wamoja mno na yeye. Tuko sawa? Kwa hiyo sasa una nje kwenye hema ile, ndani, kwa hiyo ina maana mwili, nafsi, roho. Tuko sawa? Tuko sawa? Sasa nafsi yako iko katikati. Aidha inapokea taarifa kutoka kwenye mwili wako, alafu inachakata hiyo taarifa. Inapita kwenye nafsi, kwenye akili yako. Roho yako nayo nafsi yako pia inapokea kutoka kwa roho yako, nayo inachakata. Kwa ama unapokea kutoka kwenye mwili wako, milango mitano ya fahamu, ama unapokea kutoka kwenye roho yako. Ni sawa? Wakorintho wa kwanza 6:17 inasemaje? Yeye aliungwa na Bwana. Yeye aliungwa na Bwana. Okay, sasa nataka tufanye zoezi jepesi. Sawa? Fumba macho. Nataka uangalie neno kuku. Kuku. Funga macho tu. Nataka kufanya exercise. Neno kuku. Sawa? Alafu sasa nataka uone picha ya kuku. Sawa? Kwa hiyo nitakuuliza swali alafu nataka ujibu. Sio kwa kufungua mdomo, ndani mwako. Sawa? Unaangalia picha ya nini ndani mwako? Unanijibu. Sawa? Fungua macho. Nilivyokuuliza unaangalia nini? Ukasema unaangalia nini? Picha ya nini? Ya kuku. Kuna sauti iliongea na wewe, si ndio? Ni sawa ama si sawa? Kwa hiyo unaangalia kuku. Kuku umemwonaga wapi? Nje. Kwenye mazingira yako, ni sawa? Okay, hiyo sauti iliyokuambia kuku inafanana na ya nani? Ni ya kwako. Ni sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Kwa hiyo umepata taarifa kutoka nje, ukasikia sauti yako mwenyewe kwa mawazo yako inafanana na wewe. Ni sawa? Sasa roho yako imekuwa, yeye aliungwa na Bwana amekuwa roho moja na nani? Kwa hiyo Mungu akiongea na wewe sauti yake itafanana kama ya nani? Ni sawa? Sawa? Itakuwa inafanana na nani? Ya kwako. Na hapo wengi ndio wanapoanza kupata shida. Kwamba ni mimi, shetani, Mungu. Mimi. Sasa issue ni hii. Hata shetani akiongea na wewe inakuwa sauti yako hiyo hiyo. Na Mungu naye akiongea na wewe hiyo hiyo. Tuko sawa? Ama hatuko sawa? Kwa hiyo Habakuki anasema nini? Kwa hiyo ngoja tufanye zoezi moja. Tufanye zoezi moja. Njoo Mkatanga. Njoo Yona. Simama hapa. Angalia hivi, angalia hivi. Na wewe angalia, angalia huko, angalia hivi. Sawa? Huyu mwili, huyu roho, mimi nafsi. Sawa? Kwa hiyo nikimgeukia Yona nitakuwa nasikia taarifa kutoka kwa nani? Kwa Yona. Mwili. Ni sawa? Lakini nikiamua maamuzi huku ndani nikageukia kwenye roho nasikia taarifa kutoka kwa nani?
Tuko sawa? Kwa hiyo niko hapa tunapiga story. Kwa hiyo maana yake nikitaka kuanza kupata neno la maarifa kuhusu mtu yeyote, maana yake najinyamazisha ndani na switch nageukia huku kwa roho. Kwa hiyo ina maana nitakutana na taarifa na mambo ambayo sio yamenijaa mimi ya kawaida ambayo nimeyazoea. Nakuja? Ama ikoje? Okay. Tunapiga hatua mpaka hapo. Asante, asante. Tuko sawa? Sawa? Kwa hiyo ina maana sauti ya Mungu ni hivyo hivyo unayosikia na nilikuwa umekaa kimya. Kama vile ambavyo unakaaga unasema mbona jamaa malizi? Sawa? Wewe unasema mbona jamaa malizi? Angejua tunasikia njaa. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo naye anaongea hivyo hivyo. Tuko sawa? Sasa turudi kwenye point yetu tusipotee njia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwili rohoni. Kwa hiyo nikitaka kusikia kwa roho, ndo Habakuki anachosema, nitakaa katika nafasi yangu. Nione Bwana ananiambia nini. Tuko sawa? Na akisema na wewe ni kama vile sauti yako ndani unavyoisikia. Mara chache anaweza akazungumza yeye. Kama nilimwambia wakati fulani nikiwa Mbeya, 2012 2013, nikawa namuuliza Mungu makao makuu ya huduma niweke wapi? Nataka kumuuliza kati ya Dar es Salaam ama Mbeya. Kwa sababu gani? Nimeenda kwa kuona. Mbeya wamenipokea vizuri, watu wamerundikana hapo wananifurahia. Dar es Salaam nahangaika na watu 7. Wewe ungeenda wapi? Nasikia sauti ya Bwana yani. Na hao jamaa wanaangania wote wasema bwana hapa hapa mtumishi hapa hapa, akasema ngoja niulize. Kwa hiyo nimeingia chumbani nimepiga magoti nasema baba sijamaliza hata kusema. Akazungumza ndani akasema Dar es Salaam, Dar es Salaam kwa sauti ya ukali. Nikajua okay. Nimetoka. Ni nyepesi sana ukaenda na milango mitano nafahamu. Nilipewa Arusha jengo ili hapa, nikapewa na nyumba hapo Usa ndani ya siku moja. Nyepesi sema oh hallelujah. Arusha moja hiyo. Arusha. Lakini nikawa na shida. Sawa, mazingira ya Arusha yamependeza, lakini na lile neno niliambiwa Mbeya, nakumbuka kabisa saa ya chini nikiwa nimepiga magoti kwamba makao makuu ya huduma ni Dar es Salaam. Kwa lugha nyingine ni mimi nitakaa Dar es Salaam. Sasa na mazingira mwafaka Arusha, Dar es Salaam sina mazingira kama haya. Unaweza kaamua kwenda kwa kuona. Si ndio? Kwa sababu Bwana amezungumza. Tuko sawa? Kwa hiyo maana utakuwa umeangalia wapi? Mwilini. O uangalie wapi? Rohoni. Ndicho ambacho Habakuki anakizungumza. Tuko sawa? Sasa. Tuko sawa mpaka hapo? Ngoja tuangalie kitu kimoja chap chap. Jinsi unavyoweza kupokea hizo taarifa, sawa? Jinsi unavyoweza kupokea taarifa ni sawa? Ama si sawa? Kitu cha kwanza, Mungu anavyozungumza na ama Roho anavyozungumza na wewe. Anaweza akazungumza na wewe kwa njia ya mawazo, picha, hisia, mguso. Inaweza ikawa ndoto pia. Sawa? Lakini vyote hivyo ni papo kwa papo. Nirudie tena. Ni papo kwa papo. Yaani kwa mfano nikitaka kupata taarifa za Isaac, maana yake ni kwamba Bwana unasema nini kuhusu Isaac? Ninapomwangalia Isaac kuna neno linakuja la kwanza. Yaani kama umeme. Haukai ukaanza kuchakata. Ndio maana kama ukiangalia manabii kama kina Bushiri, ukamwangalia Uebert Angel, ukamwangalia Alph Lukau, anaweza akawa anaanza kuzungumza na mtu kitu, alafu akakwama. Akasema endelea kusimama. Akaenda kwa mtu mwingine. Flow ikaendelea, flow ikaendelea, akaenda kama watu watatu, kadhani amemsahau yule jamaa. Ni kwa sababu kuna wale alifika ikakwama. Kwa hiyo anaiacha vile vile. Kwa hiyo anaendelea anazunguka, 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 afu baadaye anapata, anarudi. Anaongea, tutaenda sawa. Halazimishi kusema kitu ambacho hajasikia. Sawa? Kwa hiyo isokee, ukianza kitu kikakwama isokee. Wakongo wenyewe diski huwa zinakwama. Sawa? Kwa hiyo kuwa mpole. Tuko sawa? Kwa hiyo unaweza ukaanza kitu ikakwama, ikikwama unaiacha, usilazimishe, iache kwanza. Tuko sawa? Ama njia nyingine, kwa mfano naweza nikawa namhudumia, okay, mimi napenda kufundisha. Kwa mtu amekuja amekaa na mimi namfundisha kitu, alafu nasikia taarifa namwambia okay, kuna kitu hichi na hichi, hebu niambie. Iko hivi na hivi na okay. Sawa, tunaendelea tunafundishana, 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 naweza kaa dakika 10 ikaja taarifa nyingine. Naambia na kuna kwenye pale iko hivi na vile na vile na vile na vile. Ni unaelewa? Tuko sawa?
Lakini taarifa zinakuja sio zina okay, tena taratibu, sio ukachanganya. Nikisema papo kwa papo, tofauti ya Mungu anavyoongea na shetani ni nini? Shetani akiongea na wewe anaweka shinikizo. Mungu aweke shinikizo.
Tena, ongeza sauti tena.
Sawa? Shetani anapozungumza na wewe kwenye akili yako analeta shinikizo. Anakupiga pressure. Ni sawa? Umewahi kusikia mtu asema, "Samahani mtumishi, naomba niongee na neno la kutoka kwa Bwana." Alafu naambia no, utaweka baadaye. Anasema siwezi, roho amenibana, siwezi kuvumilia. Hakunaga hicho kitu. Kwa sababu Wakorintho wa kwanza 14:32 anasema roho za manabii ziko chini, uwatii manabii. Kwa hiyo una uwezo wa kusema hapana, sio mahali pake. Na roho hata kulazimisha, hata piga shinikizo. Sawa? Kwa hiyo napenda kutoa mfano wa kukopa. Sawa? Sawa. Kama ibilisi anazungumza na wewe akisema kakope, lile wazo linakuja kama mashine gani? Kakope, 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 anakupiga pressure mpaka unaenda unakopa yani. Umeshaelewa? Umeshaelewa? Ama unakuta unajua kuna vitu vingine nahudumiaga watu, naambia mtu anakuja bani anafanya, naambia sasa huna haja ya kufanya hizo vurugu. Tulia. Kwa sasa ni roho nyingine imeingia, anaanza kuisikiliza. Mungu akiongea na wewe ni mpole. Unaweza ukaamka asubuhi kama Mkatanga ameamka asubuhi akasema mpigie Joseph simu. Nakuja tu wazo. Alafu Mkatanga akasema ya tampigia. Ngoja nimalizie nani hizi hesabu hapa, alafu nimalize nitampigia. Alafu saa 5 tena nakuja tena nanyanyuka tena ndani, mpigie Joseph simu. Alafu si nilikuwa nimpigie nikasahau. Yaani mara Mkatanga nipe nani saa 10 tena. Pigie Joseph simu. Na sauti ya Mungu akija naye akizungumza na wewe kama ni picha ama ni kitu gani, inajaa kichwani. Yaani inajaa kichwa, sina namna ya kuelezea, lakini inajaa kichwa kizima. Haina pressure, lakini inajaa kichwa kizima. Sawa. Kwa hiyo saa nyingine kama mimi na test vipi taarifa? Naweza nikawa niko ndani naomba, ama naweza nikawa hapa nafundisha, alafu Mungu akazungumza na mimi. Let's say amezungumza na mimi kitu kuhusu Yona. Nakuja ile wazo pup, linajaa ndani. Okay. Nalifukuza. Nalipotezea. Naendelea na hamsini zangu, naendelea kufundisha, naendelea kufundisha, naendelea kufundisha, naendelea kufundisha. Naweza nikaendelea kufundisha, naendelea kufundisha, dakika 15, 20, 30 baadaye linanyanyuka tena. Naliondoa. Naendelea, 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 baada ya saa moja linarudi tena. Najua sasa huyu ni Bwana anasema. Na nikianza kuzungumza na Yona, maana yake ni kwamba na uwezo wa kusema na taarifa za kila mtu hapa. Kila kitu ambacho kinakugusa. Inawezekana. Hivi Masaka tulikuwa wote wakati tumeenda nani? Chalinze Pingo, kwenye kanisa nikasema naanzia mbele, nikasema nataka nianze kusema taarifa. Tulikuwa wote? Nikamwambia naweza nikazungumza taarifa za kila mtu hapa. Na ilikuwa idadi kama hii labda sijui ama pungufu kidogo. Kwa hiyo sasa nianzie upande gani? Akasema anzie hapa. Kwa hiyo nikaanza kwa kila mtu. Wewe issue ni hii na hii, wewe issue ni hii na hii, kanisa zima. Alafu kuna jamaa mmoja mchungaji wa kwa Fernandes. Nikamwambia una issue ya maji na maji inasumbua unafuatilia, akasema si kweli. Dada yake akasema muongo wewe, pale kanisani mnahangaika na issue ya maji na ilikuwa sinema. Kwa hiyo Mungu hanyimi taarifa, muda wote anazungumza. Ukitaka kusikia anazungumza nini kuhusu mtu yeyote yuko tayari. Lakini shida ni namna ya kupokea taarifa. Na Mungu anapozungumza na shida kueleza inakuja faster, lakini ikija faster inajaa kichwani. Labda naweza kueleza cha namna hiyo. Shetani anakupiga pressure. Na ndio maana mtu ambaye amesikia kutoka kwa ibilisi akifanya kitu watu wote mnamshangaa. Wote mnamshangaa. Haibariki. Inakuwa ni kero. Inaeleweka? Kwa hiyo maana yake anaweza kaa ni mawazo ya papo kwa papo. Nikisema papo kwa papo mnanielewa? Tuko sawa? Inaweza ikawa ukasikia neno papo kwa papo. Sawa? Kwa mfano mimi naweza kwa mfano Mungu anaweza kuzungumza na mimi. Tuko tofauti. Mimi naenda na kuna picha, lakini mara nyingi mimi picha inaambatana na sauti. Kwa wakati naangalia ile picha ndani mwangu, Na sauti pia inanieleza. Sawa? Na picha yenyewe ni sio inakaa muda mrefu, ni kuambia split second, sio Kiingereza tunasemaje? Ni kama
Ni kama robo sekunde.
yani hata robo sekunde, unaona kama kimulimuli kinavyopiga juu kinapita. Ndio picha inapita. Kwa hiyo kita, lakini naweza nikaangalia ile picha nikawa na taarifa. Lakini kuna wakati mwingine na hali ya kujua. Naweza nikasogea karibu ya mtu nikawa najua. Najua kabisa huyu mtu, yani najua taarifa. Ukiniambia sijasikia, sijaona, lakini najua. Ni sawa? Ama si sawa? Umenipata mzee? Kwamba kuna namna ambavyo najua. Tuko sawa? Lakini pia njia nyingine, na kwa mfano kama naona labda either nimekaa hapa ama nimekaa labda niko mahali naomba ama niko sema ndani naomba, alafu naonyeshwa mtu ukumbini. Kwa hiyo nikikaa naweza nikakaa pale nikaonyeshwa ukumbini, nikaonyeshwa ni upande huku, nikaonyeshwa na huyo mtu, nikaona tatizo lilipo. Kama ni mgongo, anaumwa kwenye mgongo, nitaona kwenye mgongo wake. Kama anaumwa sijui kwenye tumbo, nitaona kwenye tumbo. Kama anaumwa sijui ni kwenye sikio, nitaona kwenye sikio. Na kwa maneno naweza nikapata maelezo kwamba labda sikio linauma, nikaonyesha sikio linauma, kwa hiyo naangalia sikio lake, labda sikio la kulia linauma ama sikio la kushoto linauma, alafu linaweka usaha. Kwa hiyo naanza kusikia kwamba linaweka usaha. Na usaha wenyewe una, kwa vyote vinavisikia. Wengine Mungu anazungumza nao kwenye ndoto. Nyinyi kwenye ndoto mara chache. Sawa? Lakini kuna wengine kwenye ndoto Mungu anazungumza naye na akiamka spot on. Yaani kile alichoambiwa. Mimi na mara chache mno nimetoka kwenye ndoto naweza nikahesabu. Na kumbuka nilikwambia tofauti kati ya ndoto na maono. Ndoto inayeyuka, maono yanabakia. Kwa hiyo anaweza akasema na wewe kupitia wazo papo kwa papo, neno akakupa neno papo kwa papo, ukapitia maono papo kwa papo. Kwa mfano kwenye maono, kwenye neno la maarifa linaweza likaja kama maono, sawa? Tuje kama hapa. Sawa? Ikaja kama maono. Hiyo ni njia mojawapo. Sawa? Wangapi wanamkumbuka Anania? Walienda kwa Paulo, kwa Sauli. Anania alipata maono, lile ilikuwa neno la maarifa. Lakini ilikuwa lina taarifa ngapi? Kamwona Paulo, Sauli, na akajua jina lake. Akaona na tatizo alilokuwa nalo. Ni sawa ama si sawa? Sawa si sawa? Akaona na mtaa aliokuwepo, jina la mtaa. Come on. Ni sawa ama si sawa? Kwa hiyo unaweza ukapata picha moja ikawa ina taarifa za kutosha. Ni sawa? Sawa. Na kwenye picha ama kwenye picha kuna kitu wanaita panorama. Panorama naweza nikaona kama picha imesimama piu. Wakati mwingine naweza nikaona kama video. Ndio leo nasikia mtu anasema nakuona ukiwa mdogo, wakati ukiwa mdogo nakuona umesimama kwenye geti, nikawa anaangalia video. Anaanza kuelezea ilitokea hivi, akalitokea mtu akafanya hivi, ikawa hivi, alafu ikaenda hivi, ikaenda hivi. Hiyo tunaita panoramic vision. Maana yake ni kama anaangalia video. Kwa hiyo kuna mkanda unapita. Kwa hiyo inaweza ikawa ni picha ama ikawa ni, kwa lugha ya leo tunasema kideo. Kwa hiyo kawa una, tuko sawa? Hasa wengine maono, kuna wengine wanaonea ndani, kama mimi naonea ndani, lakini kuna wengine wanaona nje. Anaweza kuangalia usoni akaona maneno yameandikwa juu ya uso wako. Ama mwingine anakuangalia juu ya kichwa chako inatokea screen kama video. Alafu anaanza kuangalia taarifa zako zote, anasoma, anaanza kuelezea, anaona picha, anaona kila kitu. Sijafika huko. Mimi naonea ndani. Mara chache naweza nikaona nje. Naweza nikahesabu. Lakini muda mwingi vitu vyote navionea ndani. Sawa? Sasa unasema nawezaje kufika huko? Issue hapa ni antena. Wangapi wanakumbuka zile TV za Chadema? Ulikuwa ukitaka ishike vizuri unafanyaje? Unapandisha antena juu. Kwa hiyo unaona unatakiwa upandishe antena juu. Tuko sawa? Kwa hiyo tumezungumza nini? Mawazo ya papo kwa papo, si ndio? Kwa hiyo unaweza wazo la papo kwa papo. Sasa ufunguo ni nini wa kwenda kwenye hiyo? Muda umeisha, tunafanyaje? Maana nataka tufanye zoezi kidogo.
Wala sio ngumu. Kila mtu anaweza kutoa unabii hapa.
Kope muda.
Nini?
Tujikope muda.
Mjikope muda. Ngoja tufanye zoezi moja ili ujue kwamba mambo sio magumu sana. Okay. Tuangalie njia za kupokea sasa. Sawa? Nikisema njia hata nalo sio neno sahihi. Kitu cha kwanza, kichocheo ni nini? Ukisoma okay, kitu cha kwanza, huwezi ukatoa unabii ukateka neno maarifa kama hujui kama ni mapenzi ya Mungu. Tuanzie kwanza hapo. Ni sawa? Ni mapenzi ya Mungu. Musa alitoa unabii mzuri sana kwenye Hesabu 11. Wakati Bwana amechukua sehemu ya roho iliyokuwa juu yake akapewa kwa wale wazee 70. Kuna wawili walikuwa Medad na nani anaitwa, nimeshasahau jina. Medad na nani? Walikuwa wako kwenye hema. Alafu wakaanza kutoa unabii kwenye hema, Joshua akaona. Joshua ikamuuma. Akakimbia kwa Musa akasema wazuie wale wanatoa unabii. Musa akamwambia, kwa hiyo unaona wivu kwa ajili yangu? Ni aheri watu wote wa Mungu wangekuwa manabii. Ni sawa? Ni sawa? Kwa hiyo kitu cha kwanza jua Mungu anataka utoe unabii. Sawa? Sawa jamani? Sawa? Ni mapenzi ya Mungu wewe kutoa unabii. Usipotatua hiyo utoki. Come on. Ni sawa? Kwa hiyo kichocheo chako ni nini? Kichocheo lazima kiwe nini? Upendo. Angalia Wakorintho wa kwanza 14:1. Anasemaje? Anasemaje?
Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni.
Kwa hiyo anasema ufuateni upendo. Kwa hiyo upendo ndio ukusukume kuongoze kwenye kila kitu, sio kitu kingine chochote. Nishaona makanisa yanatoleana unabii wa kulipuana. Sawa? Lakini namba 2 na hapo amesemaje pia? Takeni sana. Kwa lugha nyingine shauku. Hivi ni shauku eh? Shauku. Sawa? Shauku. Lazima uwe na shauku ya kutaka kutoa unabii. Uwe na shauku ya kutaka kusikia kutoka kwa Mungu. Uwe na shauku ya kutaka kuona kile ambacho Mungu anaona. Uwe na shauku ya kutaka kusikia kile ambacho Mungu anasikia. Na uwe na shauku ya kufahamu kile ambacho kiko katika moyo wa Mungu. Unataka uwe na shauku. Tuko sawa? Shauku. Shauku ndo mafuta yenyewe. Shauku. Ni sawa? Ama si sawa? Shauku. Ni sawa? In fact, wanaposema takeni sana karama za rohoni, ukisoma kwenye lugha ya Kiingereza anasema lust. Yaani ni kama unaonea wivu, unaona kuonea gere, yaani unamwona mwingine alafu ina yaani unatamani ingekuwa ndo wewe yani. Yaani unajua unatamani ingekuwa ndo wewe. Ndio hivyo inavyoenda. Ni sawa? Sawa. Na hii shauku mara nyingi nimeshaiona. Kwa mfano zamani, siku hizi sijapata muda, lakini zamani nilikuwa nataka kutoa nani, kuanza kutoa unabii. Ninachofanya, natafuta tu video moja ya TB Joshua. Naanza kuangalia akitoa unabii. Naweza angalia dakika 10 15. Nikiangalia na mimi naanza kutoa unabii. Sio ngumu. Nikikaa na mtu ambaye anatoa unabii, kwa mfano kaa kwa Masaki ama kwa wale wanaofahamu Maboni, nikiwa around yeye, automatically naanza kuona, naanza kusikia vitu. Tunaita unabii kwa Kiingereza tunasema prophetic by association, kwamba ni unaingia kwenye unabii kwa kuwa karibu na mtu ama kuhusiana na mtu ambaye anatoa unabii. Ndio maana Sauli alipokutana na kampani ya manabii akaanza kutoa unabii. Alafu wakati mwingine kwenye mlango wa 19 ametuma nani Daudi na Samueli waende wakamatwe. Akatuma jamaa wa kwanza. Jamaa alipofika naye akakamatwa akaanza kutoa unabii. Maana Samueli alikuwa anafundisha watu kutoa unabii. Alafu akatuma wa pili, wa pili naye akaanza kutoa unabii. Sauli akasikia, sema wako wapi? Akaambiwa kwa sehemu. Sauli amefika pale naye akavua nguo akaanza kutoa unabii uchi. Hamjawahi kusoma. Kitu kimemka. Kumbuka ameenda pale kumuua Daudi na zaidi ilikuwa Daudi. Of course anataka kumshirikiana na Samueli. Kakamatwa akaanza kutoa unabii. Hiyo inatia moyo. Mtu ana kusudi la kuua.
Kwa hiyo Bwana Yesu anasema ukimtukana ndugu yako wewe ni muuaji, umekwisha kuwa jehanamu ya moto. Kwa hiyo ina maana huyu Sauli ni muuaji. Amefika pale lakini roho ameshuka na akaweza kuzungumza. Wewe ninakupa matumaini. Ama yule jamaa wa kwanza ametumwa aenda akakama. Kasome Samueli wa kwanza mlango wa 19, tuna muda leo. Ametumwa nenda, amefika akurudi, naye akaanza kutoa unabii. Akatuma wa pili, na wa pili akakamatwa naye unabii. Pia. Hawakuwa manabii hawa jamaa. Ni sawa. Kwa hiyo kama unataka kuchochea, tafuta video za hawa jamaa wanatoa unabii. Itabidi uvumilie mbwembwe, lakini utapata kitu. Ipi bora? Ukae hauna ama uende ukavumilie mbwembwe upate? Unaenda unavumilia mbwembwe tu, unakaa unaangalia. Ni sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Kuna jamaa mmoja anasema, nasikitika tu kwamba hajawahi kuandika kitabu, hana video nyingi, anaitwa Undi Williams. Cha! Yule jamaa kwanza ndo nabii wa kwanza ambaye anamfanania Kristo katika tabia. Lakini yule jamaa sijawahi ona. Yeye anaanza kuangalia, alafu akaangalia saa. Akamwambia sasa hivi ni saa 8 labda na dakika ngapi? Dakika 9. Akakwambia ikifika saa 8 na dakika 11 utapigiwa simu na mtu anaitwa hivi, namba yake ni hii. Ikifika dakika 11 net simu inaingia. Au anaweza akaa asema okay, ngoja tutafute mtu mmoja. Anasema tutafute namba, nataka tajiri mmoja nimuingize kwa Yesu. Anasema nipe simu yako, anachukua. Anaka download namba kichwani. Anaipiga. Tajiri anapokea, anambia wewe ni fulani fulani yeye. Anaanza kuongea. Anaambia Mungu anataka kuongea na wewe kitu. Sikiliza usikate. Mimi ni mtumishi wa Bwana Yesu. Sikiliza, account namba yako ni ngong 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 ngong. Neno lako la siri ni ngong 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 ngong. Hivi ndivyo Bwana anasema. Watu wanaokoka. Sasa huko ni haleluya. Ni sawa. Na kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa ajili ya hii kitu hapa, shauku. Shauku inakujaje? Shauku inakuja ukisikia story kama hizo, ukiona watu wanafanya vitu kama hivyo. Inaanza kwa sababu amekusema takeni sana karama za nini? Za rohoni, haswa haswa kutoa unabii. Shauku, bila shauku mzee uendi. Ni sawa? Mungu amekuruhusu mwenyewe yani. Taka kuwa na shauku. Yaani anafurahi kwa sababu ni mapenzi yake. Ni sawa ama si sawa? Na kuna mwimbaji mmoja wa Marekani anaitwa Jack Hamilton. Nani amewahi kumsikia? Anaimbia Bethel. Ni maarufu sana Marekani, mwimbaji mkubwa. Kwa hiyo wakati Undi Williams amekwenda kwa Prophet Kubu, sio Jack Hamilton yupo pale. Alafu Jack Hamilton ndani anawaza, anasema aamini kwenye unabii. Sema huyu fake you. Anatani. Amekaa amenuna kabisa. Undi akamfuata. Akaambia mtoto wako anaitwa Justice lakini hana justice. Jamaa akadondoka akaanza kulia kwa sababu ana binti ni kilema, yuko kwenye wheelchair tangu amezaliwa. Alafu wengine wote yani yeye peke yake Jack Hamilton anamuita mtoto Justice. Kwa hiyo ni siri yake. Ya akaanza kulia, wewe ni mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. Meneja wake akasema ushenzi huu, hamna lolote. Undi William akageuka. Akaambia wewe ni manager wa huyu. Kitu cha kwanza, hii kazi unayofanya wala uipendi. Wewe unapenda kufundisha. Alafu akaambia naenda nyumbani kwako no kanisani, naona unafundisha, alafu naona kuna friji nyeupe, namuona binti yako juu ya friji. Akasema ishia hapo hapo. Nimeamini wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu kilichotokea ni kwamba alikuwa kanisani kule anafundisha, mtoto wake akacheza kwenye friji ya kanisa akiwa juu, ikadondoka, wakamfukuza kazi ya utumishi. Sasa tutaka tukutoa unabii, tunataka kutoa unabii namna hiyo, mnasemaje? Ni roho yule yule. Narudia tena, ni roho yule yule. Sio roho tofauti. Na anasema funguo nini? Upendo, Kuwa na shauku, kutamani, kutaka, kuwa na shauku, kuwa na sema takeni sana karama za rohoni. Unabidi utake, unataka karama ya rohoni. Haiji hivi hivi, nadhani itakuja tu hivi hivi. Ni sawa? Ama si sawa? Lakini kitu kingine unatakiwa uchochee. Kwenye Timotheo wa pili, 1:6 anawaambia usiache kuchochea karama uliopewa. Sawa? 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 Okay, unasema kuchochea na chocheaje? Wengi wanasema wanachochea kwa kunena kwa lugha, lakini not really. Kuchochea maana yake ni kuchukua hatua ya imani nayo sababishwa ama ongozwa, inayosababishwa na upendo. Sawa? Kwa hiyo kichocheo ni upendo. Kwa hiyo nachukua hatua ya imani. Ni sawa? Sawa? Kwa hiyo ndio maana kuchochea. Wangapi wanakumbuka story ya Samson? Alikuwa anafanyaje? Si ndio? Anajitikisa alafu kumbe wamenyoa nywele. Wamenyoa nywele. Wangapi wanakumbuka story yake? Sasa nitajitikisa kama wakati mwingine anavyojitikisa. Kwa hiyo ina maana yeye alikuwa kujichochea ni hivyo anatikisa. Kuna mwingine anachocheaje? Mwingine anasema weka wimbo wa kuabudu. Unakumbuka Elisha? Amekuja Yehoshafati na ile si Yeroboamu si kitu gani, yani amekasirika akasema natoa tu kwa sababu ya huyo Yehoshafati, lakini wewe hakuna. Akasema leteni mtu wa muziki hapa. Wakaleta, alipoanza kuabudu tu akili katulia. In fact waimbaji, watu wanaopenda kuchora, watu wanaopenda sanaa ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kusikia na kuona kutoka kwa Mungu.
Amen.
Waimbaji, watu wanaopenda sanaa, watu ambao ni wabunifu, wana uwezo mkubwa sana wa kusikia na kupokea kutoka kwa Mungu. Ndio utakuta watu wengi sana wanaotoa unabii, labda ukimtoa TB Joshua, ni waimbaji. TB Joshua alikuwa hawezi yani. Your mercy Lord. Waimbaji wake inabidi waanze kuimba. Maana naye akianzisha, unaweza kusikia TB Joshua akiimba, unaweza kuziba masikio. You see? Lakini others, kwa kawaida watu walio waimbaji nyepesi sana, kwa sababu inachochea, inanyenyua antena. Na ndio maana njia nyingine nyepesi ya kutaka kusikia kutoka kwa Bwana ni kuabudu. Naweza kamshika mtu nikaanza kasema Bwana Yesu asante. Asante unampenda ndugu, labda namjua jina. Asante unampenda Joseph. Umekuwa na, nikianza kushukuru naanza kusikia. Kwa sababu naanza kushukuru, naanza kumwabudu, kumbuka kile yangu imerudi kwa nani? Kwa Bwana Yesu. Flow inaanza. Ni sawa? Sawa. Ama si sawa? Imeeleweka? Ama nataka kutoa maelezo zaidi? Imekaa vizuri hapo. Alafu of course tunatoa unabii kwa imani. By faith. Wengi huwa mnasubiria. Ukisoma Warumi 12:6 anasemaje? Tusome Warumi 12:6.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliyopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani.
Kwa hiyo unabii tunatoa kwa kadiri ya nini? Ya imani. Kwa hiyo sasa usije ukaone ukakaa ukaangalia nani Prophet Masaki hapa ampiga viwango amuelezea mtu kivideo video na wewe ukataka kupiga kivideo video. Utaongea makande. Unatoa kufuatana na nini? Na imani.
Makande ambayo hayana maharage.
Tuko sawa? Kwa hiyo maana yake mwenzio ana uzoefu, ameshafanyia mazoezi imani yake, tuko sawa sawa. Kwa hiyo unatoa unabii kwa kadiri ya imani. Na ngoja nikwambie siku hazifanani. Kuna siku kitu kinaweza kika flow kinatiririka namna kama maji yani. Alafu na siku Inakonyeza konyeza yani. Kwa hiyo unaona unaenda hivyo hivyo, sio unakonyeza konyeza yani. Naona? Tuko sawa? Haleluya. Tuko sawa. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Kama una shauku, hiyo shauku tunazungumza kuchochea, si ndio? Ni kwa imani, alafu unatembea kwa imani. Unachukua tu kwa imani. Uwezi ukasubiri mpaka upewe neno, huwezi pewa. Huwezi pewa. Tuko sawa? Okay, ngoja tufanye zoezi moja sasa hivi. Tufanye zoezi moja tuone. Very simple. Sawa? Unabii kazi yake nini? Kufariji, kujenga na kutia moyo, si ndio? Sawa? Tafuta partner. Tafuta partner. Wawili wawili. Ukikosa tafuta partner. Simameni sasa, tafuta partner, tufanye mazoezi hapa, tafuta partner. Kama ni mtu umemzoea, Nathan kimbia hapo eh. Njoo huyu huku. Huyu hana partner. Njoo kwa huyu hapo. Hana partner. Huyu hapo. Sawa? Sawa? Tuko sawa? Nataka tufanye zoezi hili. Sawa? Muangalie huyo partner wako ule naye. Nataka muangalie. Sawa? Umemwona vizuri? Eh? Nataka umwambie mambo mawili mazuri unayopenda kuhusu yeye. Yatakakuja kichwani, mwambie tu mambo mawili tu. Mwambie mambo mawili mazuri kuhusu yeye unayapenda. Si umemwangalia mambo mawili mazuri unayapenda kuhusu yeye. Usisubiri ukaanza kufikiria. Wewe fungua mdomo tu mwambie hayo ambayo unaona. Mawili tu, usizidishe. Tayari? Wale wa kwanza tayari? Haya, wale ambao mlikuwa mnaambiwa na wewe sema, geuka sema, mwambie mambo mawili mazuri kuhusu yeye. Mawili tu, wala usizidishe. Tayari? Okay, swali. Baada ya wewe kuambia hayo mambo mawili mazuri umejisikiaje? Umesikia vizuri furaha. Unaona umetoa unabii. Tunaenda sawa? Tukae. Unaona ilivyo simple? Sawa? Kwa sababu kumbuka kitu kimoja. Nataka uone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unabii, angalia, wangapi wanajua treni? Chuku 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 chuku, gari moshi tunaita. Sio kwa tunaita gari moshi. Hakata tutumii kuni siku hizi. Kuna treni za umeme. Kwa hiyo nataka uone treni. Kwenye treni unabii ona ndo kichwa cha treni. Alafu kunyuma kwenye yale mabewa inakokota neno la maarifa, na kokota hekima, na kokota kupambanua roho. Kwa hiyo ina maana njia nyepesi ya kuanza kutoa unabii ni hiyo. Unaweza ukafuata ukasema, ndugu, nimefurahishwa na mavazi ya kupendeza kule kweli yani. Nimependa kule unavyovaa yani. Ukianza kusema hivyo ni upendo, ndani panafunguka, unaanza kusikia kutoka kwa Bwana. Unaanza kuelewa? Kwa nini ni ngumu sana hiyo? Eh? Si ndio? Kwa hiyo kumbe wote ni manabii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usisahau pia kwamba una nia ya Kristo. Wakorinto wa kwanza 2:16. Nia ya Kristo ama akili ya Kristo. Nia ya nani? Ya Kristo. Unayo. Kwa hiyo huwezi ukakosa neno la kumjenga mtu, kumtia moyo, kumfariji. Wakorinto wa kwanza 2:16. Ni sawa? Unajua hivi vitu, ngoja niangalie. Kwa mfano, naweza akachukua chupa hii ya Yona. Si ndio? Wangapi wanaweza akatumia hii chupa kutoa unabii kuhusu Yona? Eh? Mnaosema sawa, mnamaanisha mmeelewa ninachozungumza au mnasema sawa tu? Eh? Hii chupa ni ya kwake. Kwa hiyo naweza nikaanza kutumia hii chupa kutoa unabii kuhusu yeye. No, ngoja na swala sio connection.
Nikaanza kuzungumza maisha ya Yona kupitia chupa na kilichoko ndani ya chupa. Okay, naweza nikaanza nikasema kwamba Yona, moyo wako ni moyo uliojaa upendo. Na watu wanapokuja kwako wanakuja watu walio na kiu, na kila anayekuja kwako anaondoka ameshiba, kwa maana kiu yake imeondoka. Lakini zaidi ya yote, Bwana anachosema ni kwamba lengo lake akupeleke juu ya mlima ili ukae uweze kuangaza na watu waweze kumiminika kutoka kona zote za dunia. Si? Mmenielewa? Kulikuwa kuna maji humu ndani, kuna kontena, maji ya Kilimanjaro ni mlima. Kwa hiyo naweza nikatoa na unabii kupitia hii hapa. Na akatoka amebarikiwa kweli kweli. Nikimuuliza mke wake atasema si kweli.
Swali hapo sasa, umetoa huo unabii hapo. Kwa hiyo Bwana ataanza kulifanyia kazi hiyo sasa.
No, ningekuwa niko katika kuhudumu, maana yake ni kwamba nikishasema, kumbuka nazungumza kutoka kwenye moyo wa Mungu.
Ndio, yani sio kwa mfano huu, yani kwa
Twende hata hichi nilichokisema sijasema uongo hata kimoja. Vyote nimezungumza kutoka kwenye moyo wa Mungu. Sijazungumza maneno ya mfano.
Glory to God.
Kwani wewe si unamjua huyu? Watu wakiwa wanahitaji majibu, wakienda kwa huyu wanatokaje? Wanahitaji hekima, wakienda kwa wanatokaje? Hawatoki wameridhika? Hawatoki kiu imeisha? Hujawahi kuona upendo uliopitiza ndani ya huyu bwana? Sasa sio kwa si kwamba natoa mfano hapa ambao si kweli, ni mfano ambao ni kweli. Sawa? Kwa hiyo tumekuwa kwenye mazingira ya kuhudumu kwamba ndio tunaamua tunahudumu, kitu ambacho kingepatana na mimi kusema hayo maneno ni nguvu ya Mungu ingemwingia. Sawa? Na kama kuna kitu ambacho bado kwa mfano ya kuwa juu ya mlima ili watu waweze kumuona kutoka kila kona akijatimia, then nguvu ya Mungu inaingia inabadilisha moyo wake ili hilo nilolisema naweza akachukua chochote. Si ndio? Kwa mfano naweza akachukua simu ya Mkatanga, nikachukua simu ya Mkatanga nikachukua. Sawa? Nikasema Mkatanga, changamoto ambayo umekuwa nayo ni kwamba unapenda kuwa na mawasiliano ya karibu kwa Mungu, na Mungu, lakini wakati mwingine unakwama. Si? Na kwa maana hiyo kiu yako na shauku yako ni kwamba wewe kwenye viwango ambavyo uweze kumsikia Mungu wakati wote, hasa katika maamuzi, lakini hasa wakati unahudumia watu. Na zaidi ya yote unataka sauti ya Mungu katika kanisa lako.
Ni kweli kweli, sure kabisa. Oh.
Ni sawa? Wakati na anachozungumza. Yeye anaweza akachukua chochote, anaweza akachukua hata kiatu chako. Sawa na utatari. Maana anachozungumza. Kwa hiyo unabii unakokota hivi vingine vyote. Kwa hiyo unapoanza kuongea, naanza kunyanyuka neno la maarifa, inaanza kunyanyuka hekima, inaanza kunyanyuka kupambanua roho. Sije kaondoka na maji yako bwana. Wangapi anachokizungumza? Wewe uko na swali?
Nilikuwa nataka kuuliza kitu kimoja. Ulikuwa unasema kwamba unabii wenye nguvu ni ule wenye maneno mafupi, lakini mimi
Neno la maarifa, neno la maarifa sio unabii.
sio unabii basi.
Neno la maarifa sio unabii. Unabii lazima uchonge. Hujaona nani kitabu cha Isaya? Hujaona kitabu cha Isaya? Kurasa na kurasa na kurasa na kurasa na kurasa, hapo inaitwa neno la Bwana. Na tunazungumzia neno la maarifa, lakini unabii ni tuko sawa. Tunaelewana jamani? Kumbuka source, chanzo ni nani? Kristo. Unasema kwa manufaa nani? Ya huyo muhusika. Wewe uko nje ya picha. Unayo nia ya Kristo. Unayo akili ya Kristo. Ni sawa? Sawa. Ama si sawa? Hey. Kwa hiyo unatakiwa uchochee. Lakini unatoka unachukua hatua kwa imani. Unachocheaje? Unachukua hatua kwa imani ukiwa umeongozwa na upendo. Just you step out. Na kwa kuwa nimezungumza na Mkatanga nilozungumza naye, maana yake ni kwamba nimeachilia jibu katika maisha yake. Kwamba Mungu ameona, amepokea neema maalum ya kumwezesha. Vyote hivyo anavyovitaka, akirudi kwao vinakuwa ni halisi.
Tuko sawa? Na.
Sasa kwa tunapata swali moja dogo kwamba kwa nini watu wamekuwa wakizungumza vitu au walitoa unabii haukutimilika? Ni kwa sababu hawakuwa katika upendo, walikuwa wanatafuta faida yao wenyewe, walikuwa wanatafuta heshima yao wenyewe. Mungu unapozungumza jambo lolote kwa sababu kwa niaba ya ufalme wa Mungu ama kwa ajili ya ufalme wa Mungu, Biblia inasema anachukua lile neno au anafanyia kazi lile neno mara moja, na kwa sababu hiyo lazima liweze kutimia kama ulivyosema. Lakini ikiwa uliweka tu tabia yako pale ndani ama fikra zako kule ndani ukataka kutafuta sifa yako, hapo ndio mahali sasa vitu vinakwamia hapo, na mwisho wa siku kwamba havitokei.
Tuko sawa? Umeipata hiyo? Na swali zuri sana ameuliza, kwa nini watu wanasema vitu havitokei? Kwa hiyo moja ni hiyo ambayo nani prophet alikuwa anasema. Lakini nikupe sababu nyingine moja ambayo tutakuwa tunamalizia nayo tupumzike, ni sawa? Twende Samueli wa kwanza mlango wa pili. Sawa? Mstari wa 19. Anazungumzia mtoto Samueli wakati anakuwa. Anasema Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Kwenye Biblia ya Habari Njema anasema hivi, Samueli aliendelea kukua na Mwenyezi Mungu akawa pamoja naye, na yale yote aliyoyasema hakuna hata moja ambalo halikutimia. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, maneno yote aliyosema Samueli yalitimia. Ni sawa? Ni sawa? Sasa siri ya Samueli maneno yake kutimia ni nini? Ha? Wangapi wangependa kujua kwa nini maneno ya Samueli yote alikuwa yanatimia? In fact Samueli alikuwa akitokeza mahali watu wana panic eti. Watu wanauliza ni salama. Alikuwa sio mchezo yani. Sasa kumbuka Biblia inasemaje? Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana moja, palikuwa na sanduku la Mungu linalobeba uwepo mbili. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli. Kwa hiyo Samueli alikuwa na kawaida ya kutenga muda kuwa mbele za Bwana muda mrefu, uhusiano na Bwana. Nirudie tena. Sababu ya Samueli ilisababisha neno lake lisianguke, maneno yake yatatimie, kwa sababu alikuwa anatumia muda wa kutosha mbele ya uwepo wa Bwana. Ni sawa? Ama si sawa? Haya, ngoja nikuonyeshe nyingine tena nikupe ushahidi. Twende Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, ambaye ninasimama mbele zake, ambaye ninasimama mbele zake, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Ninasimama mbele zake. Maana kusimama, ninasimama kuhudumu, namfanyia Bwana ibada na ushirika na huyu Mungu, ninakaa mbele zake. Maana yake ni kwamba anasema hakutakuwa na mvua isipokuwa kwa neno langu. Na Bwana akasikia neno la Eliya. Ni sawa ama si sawa? Sawa si sawa? Twende Wafalme wa Pili 3:14. Tani nikupe ushahidi wa kutosha. Huyu ni Elisha. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake. Come on. Ha? Ha? Ambaye nasimama wapi? Mbele zake. Ambaye nasimama wapi? Mbele zake. Kama nisinge nini muangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, nisinge utazama wala kuonana nawe. Kwa anasema kwa sababu ya sasa tutaangalia maana yake nini kusimama mbele za Bwana. Lakini sio hivyo tu. Twende kwenye Luka mlango wa kwanza. Wangapi wanakumbuka Gabrieli malaika kamtokea ile Muse Sakaria. Si ndio? Kamweleza kwamba mke wako atabeba mimba atazaa mtoto. Nakumbuka?
Alafu angalia mstari wa 18. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Kwamba nitajuaje kama hilo neno litatimia? Nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabriel nisimamaye mbele za Mungu. Unaona hiyo? Mimi ni nani? Nasimama wapi? Nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile atakapotimia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Come on. Kwa sababu anasimama mbele za nani? Sasa nini maana ya kusimama mbele za Bwana? Maana wengine wanaweza kusema, mkaanza kusema Mungu nimesimama mbele zako. Sawa? Tena Kumbukumbu la Torati 10. Yeshua Amashia Elion, Mungu mkuu. Tunaona sijui kuimba ndo shida. Bwana anafanyia mazoezi lakini. Obedi anasema Nafikia? Angalia nani Kumbukumbu la Torati 10:8. Anasema na wakati huo Bwana alitenga kabila ya Lawi ili walichukue lile sanduku la agano la Bwana, wasimame mbele ya Bwana kwa kumtumikia na kuwabarikia watu kwa jina lake hata hivi leo. Sasa wanasimama mbele za Bwana kumhudumia. Maana kumtumikia inaitwa ni kumhudumia. Wanamhudumiaje? Good. Twende Nyakati wa Pili 16 mstari wa 4. Anasema, nimesema nini? Nyakati wa kwanza bana, sio Nyakati wa pili. Nyakati wa kwanza 16:4. Sorry. Anasema hivi. Daudi akawaagiza baadhi ya Walawi kwamba watumike mbele ya sanduku la Bwana, wamfanyie ukumbusho na shukrani na sifa Bwana Mungu wa Israeli. Wamfanyie nini? Sikia kwenye Biblia habari njema anavyosema. Anasema zaidi ya hayo, Daudi aliwateua baadhi ya Walawi wawe wahudumu wa sanduku la Mwenyezi Mungu, wamtukuze, wamtolee shukrani na wamsifu Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli. Kwa hiyo ndio maana unaona kwenye Matendo ya Mitume 13 anasema na huko Antiokia katika kanisa walikuwepo waalimu na manabii, na hapa anawataja majina. Hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada kwa kufunga na kuomba, Bwana akasema. Kwa lazima ujifunze kutenga, kuwa na ushirika na Bwana Yesu, ukae mbele zake, umfanyie ibada, umhudumie, umwabudu, umsifu, umtukuze, ufanye ushirika. Ukifanya hivyo, sio tu kwamba utakuwa umebeba kiwango kikubwa cha uwepo wake, lakini maneno yako ukisema hayaanguki. Ni sawa? Kwa hiyo ni swala la uhusiano. Ni swala la nini? La uhusiano. Nimeeleweka? Ama haijaeleweka? Imekuja kuja?
Samahani mwalimu,
Na
hiyo nyakati umesema nyakati ngapi?
Nyakati wa kwanza 16 mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Imekuja kuja? Yeah. Ili nisumbuaga miaka mingi vonaga neno la Samuel alikuanguka hata moja. Nikaambia Mungu, hii kitu inakuaje? Hii kitu inakuaje? Hii kitu inakuaje? Hii kitu inakuaje? Basi moja akaambia siri hii hapa. Hawa walikuwa wanasimama mbele zangu wananifanyia ibada. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa wananifanyia ibada, wananiabudu, wananisifu, wananitukuza. Wakitoka hapo wakienda. Maana ukisoma Kumbukumbu la Torati 18, ile anasema wamtumikie sio neno zuri sana. Actually ni wamfanyie ibada, wamhudumie, to minister to the Lord. Kwa hiyo wanamfanyia Bwana ibada, pa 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 pa, alafu akigeuka wanabariki watu kwa jina lake. Ukisoma Hesabu 24 anasema, anaitwa nani yule jambazi? Balaam. Anasema Balaam alivyoona kwamba Bwana anataka kuwabariki Israeli. Nataka some. Anasema safari alivyogeuka hakugeuka kwa nia ya kutumia pepo la uaguzi. Roho wa Bwana kwa akageuka, akageuza uso wake kuelekea Israeli alipokuwepo. Roho wa Bwana akaja juu yake. Halafu jamaa akaanza kupiga mkwara. Sio kuna mtu ampiga mkwara kama yule. Akasema maneno ya Balaam, Mtu anayeona maono ya Mungu waziwazi. Mtu anayesikia. Ngoja nikusomee. Ngoja umsikie mpagani huyu, yani akutoe nishai kidogo yani. Unajua mtu unasoma mpaka unaweza kumuonea, unamuonea wivu mtu mwenye pepo la uaguzi yani. Sikia hii. Anasema basi Balaam alipoona ya kuwa ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi, bali alielekeza uso wake jangwani. Actually itakiwa ni nani? Roho ya uaguzi. Asa Balaam akaelekeza uso wake jangwani. Alafu sikia anasema, Balaam akainua macho yake akawaona Israeli wamekaa kabila kabila. Roho ya Mungu ikamjia, akatunga mithali, tafsiri nyingine hizi wa lugha lugha hawa. Nenda kwenye Biblia habari njema. Biblia ya neno. Anasema basi Balaam alipoona imempendeza Bwana kubariki Israel, hakuendelea tena kutafuta na hao watu vipi? Kutafuta uchawi wa mjomba wao. Watu ni kero. Hawa jaribu hii. Vingine itabidi nisome Biblia ya Kiingereza. Sasa Balaam alitambua kwamba Mwenyezi Mungu alipenda kuwabariki Waisraeli. Kwa hiyo hakwenda kupiga bao tena, at least kidogo. Hakwenda kupiga bao tena. Akawaangalia jangwani. Alitazama juu akawaona Waisraeli wamepiga kambi, kila kabila mahali pake. Kisha roho ya Mungu ikamjia, naye akatamka kauli hii ya kinabii. Afadhali. Si ndio? Kauli yangu mimi Balaam mwana wa Beori, kauli ya mtu aliyefumbuliwa macho, kauli ya mtu aliyesikia maneno ya Mungu, mtu aliyeyaona maono ya Mungu mwenye nguvu. Come on. Come on. Unaonaje ya maisha yani? Anasema hii ni kauli ya mtu aliyefunguliwa nini? Macho. Hii ni kauli ya mtu aliyefunguliwa masikio, si ndio? Sikia kwenye neno anasemaje? Wewe tusikie kwenye neno anaposema. Anasema naye akatoa ujumbe wake, ujumbe wa Balaam mwana wa Beori, ujumbe wake yeye ambaye jicho lake linaona vizuri. Mama Swai bwana. Ujumbe wake yeye ambaye husikia maneno ya Mungu, ambaye huona maono kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ambaye huanguka kifudifudi na ambaye sasa kifudifudi nao amekosea, ni kukamatwa kwenye trance, kukamatwa kwenye maono. Yaani mtu amekaa alafu kawa anaangalia sinema yani, alafu anaipiga. Huyo ni Balaam, alikuwa mpagani. Wewe upate wivu? Tom, upate wivu? Balaam. Wangapi wamepata picha? Tumepiga story imetosha. Hallelujah. Ni sawa? Kwa hayo mambo, upendo, shauku, chukua hatua kwa imani ukiwa unaongozwa na upendo. Of course tunatoa nabii kwa imani, si ndio? Lakini kumbuka pia una nia ya Kristo, una fikra, you have the mind of Christ. Ni sawa? Sawa. Sikiliza. Wewe unafanana na Kristo.